Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver ya Phillips, wrench na motor mpya ya Dyson V11. Pia ni vyema kuwa na eneo safi la kazi ili kufanya mchakato huu kuwa rahisi. Hatua ya moja, kwanza, zima na unplug Dyson V11 yako. Hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya ukarabati. Hatua ya mbili, msingi wa Dyson V11 una screws kadhaa. Tumika screwdriver ya Phillips kuondoa screws hizo. Hakikisha unaweka screws mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa screws, sasa unaweza kufungua kifuniko cha msingi. Kumbuka kuchukua tahadhari ili usiharibu sehemu yoyote ya kifaa. Hatua ya nne, sasa utaona motor ya zamani. Kuingia kwenye motor hii, unahitaji kuondoa nyaya zinazounganisha motor na bodi ya kudhibiti. Hakikisha unachukua picha au kukumbuka jinsi nyaya zilivyounganishwa ili usikose wakati wa kuunganisha motor mpya. Hatua ya tano, ondoa screws zinazoshikilia motor ya zamani. Mara baada ya kuondoa screws hizo, sasa unaweza kuvuta motor kwa urahisi na kuiondoa. Hatua ya sita, chukua motor mpya na uweke kwenye nafasi ya motor ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na inafanana na sehemu zilizokuwa awali. Hatua ya saba, unganisha nyaya za motor mpya kwa kutumia picha ulizochukua. Hii itahakikisha unafanya uunganisho sahihi na kufanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya nane, weka screws za motor mpya na uhakikishe zimefungwa vizuri. Hii itasaidia kuzuia vibrations na kuhakikisha motor inafanya kazi vizuri. Hatua ya tisa, sasa weka kifuniko cha msingi na funga screws zote ulizoziondoa awali. Hakikisha umefunga vizuri ili kuzuia vumbi na uchafu kuingia ndani. Hatua ya 10, mwishoni, chaji Dyson V11 yako na uanzishe tena. Hakikisha motor mpya inaendesha vizuri. Ikiwa kuna matatizo yoyote, unaweza kuangalia uunganisho wa nyaya na screws. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, tunatoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati wa vifaa vyako. Bei zetu ni za ushindani na unaweza kufanya uchunguzi wa bure ili kupata taarifa zaidi. Hakikisha unatumia huduma zetu ili kupata usaidizi wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.